Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Mechi 8, 7 wameshinda, moja wakitoka sare.
Ndio.
Kwa hivyo bado mechi inaonekana inaweza ikawa 50-50, lakini
Ukimuuliza mtu kama Edo Kumwembe, mechi hii ya Yanga na Singida Black Stars, ambayo Black Stars hawajapoteza mechi, Yanga hawajapoteza mechi, yeye anampa nani?
Naam.
Edo.
Naweka sare. Yanga wanakaribia kutoka sare au kufungwa. Si kwa jinsi wanavyocheza
Kwa yani wanakaribia kutoka sare au kufungwa.
au kufungwa. Unajua mnaanza kushuka hivi taratibu, afu bado mnakuwa mna ile ego kwa sababu bado mnapata pointi 3. Lakini mnacheza kama mlivyokuwa mnacheza, mnatengeneza nafasi nyingi. Sasa hiyo Yanga imepungua yani, lakini of course wanakusanya pointi 3. Sasa hapo ukiona hivyo mawili, ama urudi kwenye performance yako ama utumbukie kidogo ili utie discipline. Kuna kama kulizika fulani, kuna kama kitu fulani kipo pale Yanga. Wewe angalia tu. Mimi angalia siku hata wanacheza na JKT, JKT kapungua lakini bado ana balance mechi. Alafu kuna watu wana uhakika na namba zao. Unaona imeanza kuwa hivyo, hawajarudi na performance zile wakina Azizi mimi ninavyowaona, Pacome hawajarudi na hizo performance, lakini of course kafunga bao la kwanza, Chama ka assist, hivyo imekwenda. Inaonekana kama vile bado ni wababe, lakini waangalie katika timu ambazo zinaweza kuwa kikwazo kwao.
Performance.
Historia ionyeshe hivyo na records, lakini hawa ni miongoni mwa tough opponents ambao wanaanza kukutana nao.
Lakini tulikuwa tunazungumza hapa, hao unajua wamebadilika jina, walikuwa kabla wakiitwa EF hao.
Ya ndio.
Kwa hiyo EF ni ile ilikuwa ikiisumbua
Ndo walioharibu unbeaten ya Yanga ile mechi
Yeah.
wakati ule.
49.
Warudi na performance yao ile ambayo watu walikuwa wanakula 5-5. Mimi sio ushindi mdogo. Ila napenda timu ambayo ina tempo, ina create chances nyingi hata kama zinakoswa. Hata kama zinakoswa. Yanga this season mimi mechi ambazo nasema waliperform vizuri sana is against CBE pale Zanzibar na Kaizer, ile mechi ya kirafiki.
CBE ya Zanzibar ya kirafiki
Ndio.
Sio kwa sababu wamefunga bao mengi, ila wametengeneza nafasi nyingi.
au na dhidi ya Azam iliyoshinda nne.
Yani wametengeneza, lakini sasa hivi ukiwaangalia of course sio kwamba wanakosa mabao ya wazi, hata hizo chances zenyewe kuzitengeneza imekuwa shida bado, yani wako chini.
Kuzitengeneza.
Alafu ndio msimu ambao tulitarajia wataenda juu zaidi kwa sababu ya kuongezeka kwa Chama na Dube.
Nafikiri kuna
Mchezaji ambaye ni single out performance ni Max.
Labda ratiba hii maanake imekuwa ngumu kweli, kwa sababu kama ulivyosema siku 21, anasema amecheza mechi 7 ndani ya siku 21, yani wastani wa siku
Tatu kila.
Sasa Yanga ndio timu ambayo kusema kweli ina benchi nzuri. Sio benchi, yani anapokaa Chama nje tunaita tu benchi, lakini yule ni mchezaji wa kuanza. Akikaa nje Mzize. Yaani wachezaji Yanga ina wachezaji wengi.
yani mfano kutoka kwenye mechi ya JKT kuja kwenye mechi ya Coast. Kwenye mechi ya JKT hakuanza Yao, hakuanza Boka, hakuanza Baka ambao walikuja kuanza kwenye mechi ya Coast. Katikati hakuanza Mudathir, hakuanza Khalid au akaja kuanza kwenye mechi ya Coast. Mbele pia hakuanza Aziz, Dube amekaa bench kwenye hizo mechi zote mbili. Kwa hiyo kutoka kwenye mechi ya JKT kuja kwenye mechi ya Coast kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji 7.
Sidhani kama ni uchovu.
Kwa hiyo huwezi kuwa hapo na uchovu. Lakini mimi ninachokiona pia kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ni kama njaa imepungua kwao. Wanacheza kifaza kiasi fulani na ni kitu ambacho wanatakiwa kukiacha haraka sana. Hivi sasa ukiangalia Yanga huoni ile kasi ambayo iliwafanya wao kuwa mabingwa mara tatu mfululizo. Huoni ile desire ya kwamba tunalazimisha kutaka kufanya kitu. Kwa mchezaji pekee ambaye akiwa na mali mguuni unaona anaweza aka speed up mashambulizi, anaweza akaforce kukimbia na mpira kidogo ni Max. Lakini angalia mpira akiwa nao Stephane Aziz Ki yupo slow, mipira inapotea kwake.
Na unajua Nasiri ni kwa nini? Nilikuwa namwambia mtu Chama mechi against Simba sio kuingia dakika ya 84.
au dakika 83. Azizi anapendwa sana na kocha Pacome as well, lakini hawana performance ya kumweka benchi Chama wala hata hadi dakika ya 60, lakini anapitiliza dakika 70. Mechi zote zile ambazo kwa Yanga ni key games, unaijua first 11 yao na Chama hayupo. Sasa ukiwahakikishia wachezaji nafasi kiasi hiko, wengine wanakuwa wako very comfortable, wakati huyu mtu aliletwa kwa ajili ya kuwafanya watu wasiwe comfortable. Yeah, aliletwa kwa sababu hiyo, lakini bado inaonekana hizi games za kawaida anaweza akaanza sijui na nani na za kawaida tu, lakini zile key games zote lazima awe nje, alafu waliokupo ndani hawaonyeshi kwamba anastahili kuwa nje kwa performance ya this season.
Lakini pia nafikiri tusiache kuwapa credit walimu wa timu ambazo zinakutana na Young Africans. Ni kama vile ndani ya miaka hii miwili wameshasoma ubora wa kimbinu wa Mwalimu Gamondi pamoja na wachezaji wake. That's why discipline imekuwa ni ya juu sana. Hata hayo matokeo ambayo Young Africans wanataka ushindi wa bao 3-5 inakuwa ni mbinde kuyapata. Sababu gani? Walimu wana defend in numbers. Wanajua Young Africans watakuwa na possession kubwa, wanasema tusipishane na Young Africans hususan kwenye walau dakika 70 za kwanza. Tuconserve energy yetu, tucheze karibu karibu, tusiwaruhusu mianya ya kuweza kudribble baina yao, walau wakijaribu kupenya watukute tupo tuna namba kutosha. Then nyakati ambapo wakiwa wana force kupata matokeo ya Young Africans dakika 15, dakika 20 za mwishoni, sisi tujaribu kupishana nao. That's why unaweza ukaona mechi kama dhidi ya JKT na hata mechi dhidi ya Coastal Union, dakika za mwishoni timu sasa pinzani zinaanza kufunguka kwenda kuiapproach safu ya ulinzi ya Young Africans, wakiamini kwamba sasa hivi walau tuna energy ya kuweza kupishana na Young Africans kwenye hizi dakika za mwishoni. So credit pia iende kwa walimu wa timu pinzani, wanajua kwamba kupoteza mechi dhidi ya Yanga sio jambo la aibu, lakini twende tukabalance tu na matokeo yenye heshima dhidi yao.
Unajua hilo lipo, lakini kila weekend tulikuwa tunajua Messi na Ronaldo watafunga na wanafunga, na makocha wanafanya homework kubwa. The mighty Barcelona as well. Kama nyinyi ni bora na kwa Yanga ninavyoangalia vile, utabana utafunguka. The mighty Arsenal unbeaten. Manchester United 99. Yani mkiwa kwenye ubora wenu kama Yanga hivi ilivyokuwa na individuals na as a team, I say kwanza mnaanza, lazima kuna wakati mta switch off. Lazima kuna wakati mtaanza kupata yellow au hata red card ya kijinga kwa sababu mnachoka. Hamna kazi ya kitumwa kama marking. Na wachezaji wetu wa Afrika sana sana wa Tanzania. Sasa hivi kidogo tuna improve, tunao wachezaji wa kigeni. Iangalie national team, Simba ya zamani, Yanga ya zamani. Yaani tunaweza kufungwa kona dakika 3 tu au dakika 90. Lazima kuna sehemu mna switch off. Ubora wako lazima umlazimishe mpinzani hata awe na mbinu zipi. Lazima kuna wakati aachie. Of course tumewahi kuziona hizo timu ndani na nje ya nchi kwamba of course huwezi ukasomeka if you are better. Yaani kwa mchezaji mmoja mmoja au hadi timu hauwezi ukasomeka. Wewe watu wanafanya homework, Messi, Ronaldo, timu kali lazima ikufunge. Tunaona sasa hivi Madrid. Yaani tunajua kabisa Madrid kuna jambo atafanya. Dortmund anaongoza 2, kaanza kubana wapi, zimepigwa 5. Kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au hadi as a team. Ukiipa hivyo excuse Yanga, maana yake tayari unawatoa kwenye ubingwa.
Kama ukiwa bora huwezi kusomeka.
Yaani usomeki uzuiliki.
Jana kuna tukio limetokea sasa.
Ndio.
Young Africans wamefanya mazoezi mbele ya Singida Black Stars, mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wa leo kutokana na ratiba za uwanja ambavyo zimekuwa kila mmoja anaonyesha muda wake ndio huo, lakini kikanuni timu ambayo ni wageni ndio ambao
Kila mmoja anautaka huo uwanja. Ni wageni.
Inabidi ndio utumie uwanja
uwanja
Na mgeni hapa ni
mwisho kabisa kama kufungua.
mmoja,
Singida.
Mgeni Yanga.
mgeni ni Young Africans, Singida ndio mwenyeji kule.
Singida sio peleka mechi kule.
Kule ndio mgeni Yanga.
Ally Kamwe anabainisha swala hilo kujitokeza
Ndio.